Na mtazamaji, na tukielekea kaunti ya Murang'a, ndiyo kaunti ya punde zaidi kuvamiwa na nzige.
Hii ni kumaanisha kuwa kufikia sasa kaunti zisizopungua 12 zimeathirika, huku msemaji wa serikali Cyrus Oguna akishikilia kuwa mikakati ya serikali ya kukabiliana na nzige hao imefanikiwa na kuwa hawatosambaa katika maeneo mengine nchini. Martin Mwaura na mengi.
Wakazi wa Kamoiro, Mirira, Ikuo, Itongano na Muthigiriri katika eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a waliamkia hali hii. Nzige katika maeneo ya malisho ya mifugo na mashambani.
Nepia girasi wameharibu, mahindi wanaharibu, hata miembe yote wanaharibu, kila kitu wanafagia.
Huwezi tuma mtoto kwa duka aende, huwezi mwambia toka nje atoke.
Wakazi hao wanasema tayari malisho kwenye ardhi ya ukubwa wa ekari 20 yameharibiwa na nzige, huku wakitaka maombi kuandaliwa, wakidai serikali haijafanya juhudi za kutosha kukabiliana na nzige hao.
Hii kitu imekuja kwa sababu Mungu amekasirika na nataka tupandilishe kwa vile watu wanakaa kama watu wa hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wakikaa na imani, Mungu anaweza pandilisha hii mambo tunaona.
Ile kitu tunafanya ni kwenda tunapiga mahali zimejishikilia, alafu ndio ziondoke.
Currently they are mainly at brown stage. If they get to the yellow stage, that means they have mature eggs, and probably that will be dangerous if they start breeding because they can quickly multiply.
Wenyeji wamehimizwa kutoa ripoti pindi wanapowaona nzige hao.
There was a big swarm in Masinga, and when they were sprayed, some of them probably were not cleared, and when they disperse, some of them may regroup and probably get to other entry areas.
Martin Mora, NTV, Murang'a County.